Karibu sana katika channel yetu. Siku ya leo tunaenda kujifunza siku za kushika mimba na tutatumia mzunguko wa siku 30. Kwa maana hiyo, kuna video nyingine ambayo niliielekeza ambayo inafundisha siku za hatari au siku za kushika mimba kwa mzunguko wa siku 28. Lakini kuna wengine ambao hawakuelewa, ikabidi niandae tena video hii kwa mzunguko wa siku 30. Jambo ambalo ningependa kulitoa kama angalizo ni kwamba pindi, chukua hii hapa, ni ya muhimu sana kuliko chochote. Pindi unapokuwa umetoka kwenye siku zako za hedhi au kwenye period, ukitoka kwenye period siku 5 ambazo zinafuata baada ya kutoka kwenye period ni siku salama, na siku 7 ambazo zinafuata baada ya kutoka kwenye period ni siku za hatari. Lakini kuna kitu kimoja ambacho inabidi tuende sawa. Tunasema kwamba labda huyu mtu ameingia kwenye period kaenda siku 3, tuseme siku ya kwanza, siku ya pili, alafu siku ya tatu ndo amemaliza kutoka kwenye period. Sasa tunasema kwamba hizi yupo kwenye nini? Ni siku ambazo yupo kwenye hedhi, sawa? Kwa hiyo yupo kwenye hedhi katika kipindi cha hizi siku 3, yaani kwa maana ya siku ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini je, akitoka kwenye period, kwenye hedhi, hizi siku ni siku gani ambazo ni salama? Pindi mtu unapokuwa umetoka kwenye hedhi, siku ya 4 na siku ya 5 na siku ya 6 na siku ya 7 na siku ya 8 zinakuwa ni siku salama. Sasa hapa pana angalizo. Kwa maana nimesema pindi unapokuwa umetoka kwenye period, siku 5 mbele zinakuwa ni salama. Lakini siku ya 5 nimeiwekea kiboksi, kwa maana hapa kuna maelezo pia, hapa nahitaji umakini sana. Kwa maana hiyo sasa tunasema umetoka kwenye period siku ya 3, kuanzia siku ya 4 mpaka unakuja mpaka hii siku ya 5, hizi zinakuwa ni siku ni salama. Ni siku salama. Kwa maana hiyo sasa unapokuwa umekutana na mwenzi wako katika kipindi cha hizi siku, maana yake unakuwa upo kwenye siku nini? Siku salama. Hizi zinakuwa ni siku salama. Sasa kuna angalizo moja la kuchukua. Ukitoka period siku ya 3, hii siku ya 4 ni salama, siku ya 5 ni salama, siku ya 6 ni salama, siku ya 7 ni salama. Yaani siku 4 mbele baada ya kutoka kwenye hedhi zinakuwa ni salama. Hii siku ya 5 huwa ina mambo mawili, yenyewe inakuwa ni 50 kwa 50. Unaweza ukapata ujauzito au usipate nini? Ujauzito. Kwa hiyo kama unakwepa ujauzito, hii siku ya 8, yani siku 5 mbele, hili ya 5 ya mwisho ile inakuwa ina mawili. Unaweza ukapata ujauzito au usipate. Kwa hiyo jambo la kufanya kwa sababu yenyewe inakuwa ni 50-50, 50 kwa 50, unaweza ukatumia kinga au usikutane na mwenzi wako kabisa. Umeona? Kwa hiyo hizi zinakuwa ni siku salama. Sasa baada ya hapo kutoka kwenye siku salama unatakiwa uongeze siku 7 tena mbele ambazo ndo tunasema ni siku za hatari. Kwa maana hiyo sasa hii 1 2 3, ngoja tuziwekee alama 1 2 3 4 5 6 7. Hizi tunasema ni siku za hatari, ni siku za hatari ambazo tunasema kwamba ni hii na mpaka hapa.
Ni siku za hatari. Kwa hiyo kwa hapa ni siku za hatari, na ndani ya hizi siku ziko siku ambazo ukikutana na mwanamke au mkijamiana unaweza ukapata mtoto wa kiume, na ndani ya hizi siku 7 ziko siku ambazo ukikutana na mwanamke mnapata mtoto wa kike, na yenyewe nitakuja kulielezea somo ambalo litafuata. Kwa hiyo endelea kufuatia channel yetu hii ili kuweza kupata haya masomo zaidi. Kwa maana hiyo sasa tunasema kwamba ametoka period, ameingia period siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, katoka period siku hizi, maana yake hizi ni siku za hedhi. Na unapotoka period hesabu siku 4 mbele, lakini siku ya 5 inakuwa ina mawili, kwamba unaweza ukapata ujauzito au usipate. Kwa maana hiyo sasa ametoka tarehe 3, tunasema tarehe 4 salama, tarehe 5 salama, tarehe 6 salama, tarehe 7 salama, tarehe 8 ina mawili, ni salama, lakini pia anaweza akapata ujauzito, maana inakuwa ina 50 kwa 50. Na ukisha hesabu siku 5 mbele baada ya kutoka period, zikiisha siku 7 mbele zinazofuata ni siku za hatari, kwa maana ya kwamba alienda mpaka tarehe 8 alikuwa yupo kwenye siku salama. Kuanzia tarehe 9, tarehe 10, 11, 12, 13, 14, 15 ni siku za hatari. Na siku hizi ukikutana na mwenza wako na mkashiriki tendo la ndoa, tegemea kupata ujauzito. Lakini baada ya hapo hizi siku zote ambazo zinakuwa zimebaki zote hizi tunasema zinakuwa ni siku salama. Kwa maana hiyo sasa kuanzia tarehe 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, zote hizi zinakuwa ni siku ambazo ni salama. Kwa hiyo muhimu sana kuzingatia huu mzunguko, na ukizingatia hii kanuni basi hauwezi ukawa na shaka lolote au na hofu yoyote. Kuna watu wengine hawapendi kutumia vitu kama kinga, tunasema mambo ya kondom pindi wanapojamiana, wanaona usumbufu au nini, na ili ukwepe usumbufu huo basi zingatia huu mzunguko, utakusaidia vizuri sana na mtafurahia wewe na mwenzi wako, mtaweza kufanya mtaweza kupanga wakati gani sahihi tupate mtoto au ujauzito, na wakati fulani tusipate ujauzito, kwa sababu mtakuwa mnaenda na hii chati kwa kuzingatia siku za hedhi ni zipi, siku salama ni zipi, na siku za hatari ni zipi. Asante sana kwa kuangalia chaneli yetu. Subscribe, share kwa watu wengine, comment, na pia kama una swali lolote usisite kuuliza. Asante na tukutane katika somo lingine.